Baada ya kutoka Betrasi, Mheshimiwa Kea alitembelea chuo cha afya Mbweni na kujionea mambo mbalimbali, pia pamoja na kuomba kura. Hebu tumuone. Hebu.
Mgombea anagombea nafasi ya urais. Kuna nimejaribu kusema
Habari za mchana. Habari za masomo. Kwa nini mabaya? Magumu. Basi tutayalainisha inshallah. Kwanza, awali ya yote, kabla ya kusema chochote, niwaombe msamaha kwa kuwaweka sana. Naombeni mnisamehe sana kwa hili, na hii imetokana kwa sababu tulikuwa tumepangiwa tukafanya kampeni Bekrasi. Bahati nzuri tumekwenda kufanya kampeni. Kampeni ilikuwa nzuri kwa sababu ukienda kufanya kampeni lazima ukutane na challenge. Tumekutana na challenge na tumezitatua siku hii ya leo, alhamdulillah. Nashukuru. Mimi naomba nianze kwa kujitambulisha tu. Kwa majina yangu naitwa Hamis Kea Juma, maarufu watu wananiita Kea, na nilikuwa nauliza kwa nini mnaniita Kea? Asante sana. Na wameniambia na Kea kwa sababu wote nawapenda, na mimi naahidi wote nitawapenda na nitawatimizia ambayo nyie mnayoyataka. Jamani, mimi nimesimama kugombania nafasi ya urais Chuo Kikuu cha Taifa, ili hali nilikuwa najua utukufu wa SUZA, najua ukubwa wa SUZA, najua ubora wa SUZA, najua madhaifu ya SUZA. Ndio maana nikaamua mimi kusimama kuwa rais wa SUZA. Naamini ukinichagua mimi basi hujakosea. Labda dada yangu hapa anataka kuniuliza ilikuwaje wewe ukataka kuwa kiongozi. Niseme historia yangu fupi ya uongozi tu. Nimeanza wa darasa mwaka ule tu, wanafunzi waliniambia Kea, tunakuomba utume darasa. Ilikuwa haijatosha hiyo na haikutosha tena. Wakati naingia diploma, wanafunzi wakaniambia unafaa kuwa makamu wa rais, na nikasimama kuwa makamu wa rais, na nilikuwa makamu wa rais mtendaji, ambao vitu vingi vya Zanzibar, vyuo vingi vilivyokuwa vinafuata vimetoka kupitia serikali yangu mimi. Tafuta Usiku wa Zifa umeanzishwa mwaka gani, utakumbuka Usiku wa Zifa umeanzishwa Chwaka chini ya serikali yangu mimi. Tafuta kitu cha ajabu ambacho Chwaka alichokuwa anafanya wakienda kwenye mashindano ya Zahilfe, yari 10, 15 zilikuwa kwenye serikali yangu mimi. Labda niseme, yani nataka niseme kwa nini ilikuwa inatokea vile. Ilikuwa inatokea vile kwa sababu kiongozi, jamani, naomba mnisikilize kidogo. Ilikuwa inatokea vile kwa sababu kiongozi si kugombana na uongozi, kiongozi si kupapurana na uongozi, bali kiongozi ni kwenda na hekima kuwafahamisha walimu wetu kitu gani tunataka na jinsi gani wafanye. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, uongozi wa chuo ulikuwa unasifika mgumu, lakini tulikuwa tunafanya vitu kwa maslahi ya wanafunzi na wanafunzi walikuwa wanaridhika kutokana na uongozi wetu. Nimetoka hapo nimeingia safari yangu ya degree. Bahati mbaya chuo kimeunganishwa na SUZA. Katika kipindi cha mpito mimi ndo nikabahatika kuwa rais wa kusimamia chuo. Kipindi cha mpito tu mpaka sasa hivi hapa mimi ndo rais. Ukiwauliza wanafunzi wa Chwaka rais wako nani, atakwambia rais wangu Kea. Kwa nini anasema Kea? Kwa sababu nafanya mambo ambayo wanafunzi wanayataka. Sitaki mwanafunzi aje aniambie naomba uruhusu kuja na kanda mbili, tunavunja sheria. Lakini kuna mambo mwanafunzi, bwana, tunahisi kipindi hichi hakifai, tunahisi mwalimu huyu hatufai, tumtafutie mbinu. Mwenyekiti wa Tanzania yule pale yupo, na wao walibahatika kunichagua mimi kuwa mbunge kwenye World Tourism Day, na mimi nikashiriki kama ni mjumbe kwenye World Tourism Day. Haijanitosha hiyo jamani, naombeni niwape kitu kimoja cha mwisho ambacho kitawafurahisha. UNESCO jamani, sote tunaitambua UNESCO au tunaisikia UNESCO. Zanzibar kuna wajumbe watano. Kwenye wajumbe watano na mie nimo. Ni mtu wa ajabu sana. Labda nasema tena, kwa nini nakuwa kiongozi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari kaniteua mimi kuwa kiongozi. Naamini kura yako wewe ndiyo mafanikio yako wewe, Ndiyo mafanikio ya ndugu yako ambaye yuko hapa au watakuja hapa. Tunaelewa matatizo yaliyokuwepo SUZA, tunaelewa udhaifu uliokuwepo SUZA, lakini sisi hatutaki kwenda kugombana na SUZA na uongozi wa SUZA. Tunataka kwenda kuyafanya mambo yaliyopangwa kwa ajili ya SUZA hii ya muunganiko yawe sawa. Jamani, mlikuwa mna Coheso Day hapa, hamuitaki irudi? Hamuitaki irudi? Mimi naomba nirejeshe kwa ridhaa zenu. Jamani, mlikuwa mna dispensary pale, haipo sasa hivi. Jamani, hamuitaki irudi dispensary? Sasa hebu jiulizeni, kwa nini mimi nikawa najua yote haya? Mlishawahi kuniona Mbweni? Kwa sababu leo kuja hapa nimekuja kusalimiana na nyie, nimekuja kuwaona nyie, nimekuja kuwasikiliza malalamiko yenu ili nijue kitu gani na kitu gani ambacho nyinyi mnataka mimi nende nikakipiganie. Nasisitiza jamani, nasisitiza jamani, kiongozi haendi kugombana na uongozi wa chuo. Kiongozi anaenda kushauriana na uongozi wa chuo. Labda mtashangaa tu kwa nini nimekuja na watu wengi. Hawa watu wote hapa nimekuja na watu wengi kwa sababu watu wote wanaamini mimi ni mtendaji, watu wote wanaamini mimi ni mfanyakazi, na ndio maana kwenye posters yangu nasema we don't just speak a change, we make the change. Dora nimekutana naye katika kipindi kidogo tu, lakini nikasema Kea unafaa kuwa kiongozi, na nashukuru leo kuja kanipokea kanileta humu kwa ridhaa yake yeye.
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu jamani, naomba kura zenu, naomba kura zenu ili niwatumie.